Ndugu viongozi mbalimbali wa mkoa wa Kaskazini Pemba, ndugu viongozi wa vyama vya siasa mbalimbali vilivyopo katika mkoa wetu wa Kaskazini Pemba na nje ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba, ndugu wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba, mabibi na mabwana, ndugu waandishi wa habari, itifaki nimezingatia. Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuendelea na amani ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba, na hili hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia amani hii ambayo inaendelea. Na huu si uwezo wetu bali ni uwezo wa Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja anafahamu suala hili la kuwa na amani katika mkoa wetu wa Kaskazini Pemba ni moja katika ajenda za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Ndugu zangu, kama tunavyofahamu kwamba tarehe 2 mwezi wa 12 2023 wilaya ya Micheweni wataanza kwa kuanza na zoezi la daftari la kudumu la wapiga kura. Daftari hili wanaotakiwa ni wale walio na sifa tu ya kwenda kuingia katika daftari, ambao wamekuwa na vitambulisho hawajaingia katika daftari. Hawa ndio watakuwa na sifa ya kwenda kuandikishwa. Lakini nitoe indhari kwa wananchi, na tayari kuna watu baadhi yao wamejipanga kufanya mambo pengine ambayo wanajiwekea wao wenyewe, wakijisifu na kusema mambo mbalimbali. Niseme kwenye mkoa wetu kwamba aliyekuwa hana sifa ya kuandikishwa katika daftari aendelee na shughuli zake nyingine, na waache wale ambao wanahusika waendelee na utaratibu. Nitoe indhari kuambia wale wote ambao mara nyingi wanakuwa wanapewa maelekezo na baadhi ya watu au vikundi vya watu, hili kwa mkoa wetu halitokubalika. Tulishajipanga, na yeyote ambaye atakwenda kinyume na sheria, hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Nasisitiza kwamba yoyote ambaye hana sifa za kwenda kujiandikisha na hana kazi maalum aendelee na shughuli zake ambazo yeye mwenyewe anaona ni utaratibu. Kwa upande wetu, kamati ya usalama mkoa na kamati ya usalama wilaya tayari tulishakaa na kufanya utaratibu mzima wa kuhakikisha tunaimarisha ulinzi kwanza katika vituo, lakini tunaimarisha ulinzi katika maeneo ambayo yatafanyiwa utaratibu mzima wa uandikishaji wa daftari hilo. Ndugu zangu, ni utaratibu kila mwaka ambao ratiba inajieleza. Watu wanatakiwa wale ambao hawajaingia katika daftari waingizwe katika daftari. Na mara hii kama atakuwa mtu hakuwa na sifa, hajafikia umri ambao umekusudiwa wa miaka 18, basi asubiri, kwa sababu bado daftari hili litakuwepo tena Januari 2025. Niwaombe sana wananchi, fuateni maelekezo ambayo yanatolewa na serikali na msipende kubabaishwa babaishwa. Wako wababaishaji, wako watu ambao hawana dhamira njema ya mkoa wetu, wako watu ambao hawana dhamira njema juu ya Zanzibar yetu. Niwaombe sana, niwaombe sana, jitahidini sana, fanyeni yale ambayo yanatakiwa. Serikali yenu iko makini, na tuwahakikishie kwamba sisi hatoonewa mtu yoyote ambaye hana hatia, lakini yoyote ambaye ana hatia tutamshughulikia. Na niwaombe ndugu zangu, mara hii ambayo tumemaliza uchaguzi wa Mtambwe, kulitolewa vijana maalum ambao wanaitwa Youth Bouncer, wakitokea katika eneo la Vuga, wakaletwa katika mkoa wetu wa Kaskazini Pemba kuja kupambana na wana Kaskazini Pemba, kwa sababu uchaguzi ambao ulikuwa unafanywa pale ni uchaguzi wa jimbo la Mtambwe na waliokuwepo pale ni wana Mtambwe. Sasa wanapotoka baadhi ya viongozi kuleta watu kwa aina kama ile, tuseme kwanza hawa vijana tutawachukulia hatua, lakini na huyu kiongozi ambaye anasababisha viashiria vya uvunjifu wa amani, na yeye tutachukua hatua kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na nchi. Sisi utaratibu wetu, kila mmoja afuate wajibu wake. Na suala hili ndugu zangu, nataka niwaambie, hili si suala la kisiasa. Hili si suala la kisiasa. Wanasiasa wafahamu kwamba uandikishaji wa daftari ni shughuli ya serikali ambayo imewekwa na Tume ya Uchaguzi.
Tume ya Uchaguzi ndiyo ina wajibu wa kufanya yale ambayo wameyatolea maelekezo, ikiwemo suala la kuwa aliyefikia umri wa kuingizwa katika daftari, huyo atakuwa na sifa, ataingia kwenye daftari. Wewe ulikuwa una kitambulisho chako hujaingia katika daftari, utaingia kwenye daftari. Lakini wewe una kikaratasi chako tu kina tarehe, kina namba za kuweza za kuonyesha kwamba hicho ni kitambulisho cha Uzanzibari. Wewe subiri kitambulisho chako kikipata, awamu hii umekosa, Januari 2025 inshallah utapata fursa, utakwenda kujiandikisha. Niwaombe sana vijana. Vijana nyinyi ndio nguvu kazi na taifa linawategemea. Simameni kwa miguu yenu, msishawishiwe hawa wanaowashawishi. Angalieni watoto wao wako wapi, watoto wao wako mbele, watoto wao wanafatana nao. Sasa wewe kijana, kuwa na nadhari, hakikisha unafuata maelekezo ya serikali. Na sisi tunasema kwamba kila mtu akafanye shughuli yake, kwa sababu daftari litakuwa lipo kiutaratibu, lipo kisheria. Anayehusika atafanya kazi zake, aliyekuwa hahusiki tunaomba tu shughuli nyingine za kiuchumi, shughuli za kijamii ziendelee kama utaratibu. Nawashukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.